Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Ni mkutano wa pili wa mwaka wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB wa kutathmini utendaji wa nusu mwaka na kupanga mikakati ya usimamizi na ukusanyaji wa kodi ya nusu ya pili ya mwaka 2022-2023, ambapo kwenye mkutano huo mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa upande wa ZRB ambayo tunaamini kwamba siku chache zijazo tutakuwa na ZRA, na kwa namna ambavyo mnaendelea kufanya kazi vizuri, lazima nikiri tunaweza tukaset target na sasa tukaacha ile ya kwenda kwenye kila mwaka tunaongeza 10%. Maana mambo ya budget wewe ongeza tu 10%. Is it actual 10% ndio hapo ambapo tunakusudia kufika? Hatuna uwezo mwingine zaidi ya hapo. Naamini kwa uongozi huu ambao tuko nao pale juu na watendaji ambao mko hapa mnaendelea kufanya kazi vizuri, naamini tunaweza tukaseti target tukasogea vizuri zaidi na tukaendana na uhalisia wa kodi zilivyo Zanzibar. Nimeamua kulisema hili kwa sababu na imani kubwa kwamba Zanzibar fedha zipo, na huo ndio mtazamo wangu na huo ndio mtazamo wa serikali. Mwingine anaona hapa tulipo hatuwezi kusogea tena hata hatua moja. Tunaweza kusogea. Katibu Mkuu Fedha ameeleza, Kamishna ameeleza, waziri ameeleza. Yako mambo tukubali kwenye ukusanyaji wa fedha, ukusanyaji wa mapato pahala popote duniani kunahitaji nidhamu maalum ya ukusanyaji, na nidhamu ya ukusanyaji ina pande mbili: kwa wanaokusanya ambao kwa hapa tutasema mamlaka hii ya ZRB kwa sasa, lakini na upande mwingine mindset za wale wanao, yani ile kodi inakotoka, kwa maana ya wafanyabiashara na watu wengine. Sasa hii nidhamu tunapaswa lazima tukubaliane na sote tuende katika direction moja. Wako watu wanaamini kwamba wao hawastahiki kulipa kodi, wapo. Na wako watu wanaamini kwamba wao ndani ya nchi hii wana right tu ya kuishi bila kulipa kodi, ilhali wana deserve kulipa kodi. Niagize Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tokea umeingia nadhani kama sikosei itakuwa mwezi wa Machi 2021 2022, nilikuambia kuna changamoto kubwa kwenye ile eneo. Nenda kasimamie na nenda kasimame kwenye msimamo wako ukimtanguliza Mungu mbele.
Kwa mwaka huu sisi tumepangiwa kukusanya bilioni 579. Miezi sita ya mwanzo tunapaswa tukusanye bilioni 290 na miezi sita hii tukusanye bilioni 293. Sasa kwenye nusu ya kwanza katika bilioni 290 tumeweza kukusanya bilioni 286. Sasa huu ni ufanisi mkubwa wa asilimia karibu 99, asilimia 98.63. Tumeshindwa kutafuta bilioni 4 ili tufike asilimia 100. Kwa hiyo la kwanza tunapoenda katika miezi sita inayokuja, sio tuna bilioni 293 za kukusanya. Tuna bilioni 293 plus na ile deficit. Kwa tutakuwa tuna dhima ya kukusanya bilioni 297. Kwa hiyo tunapokaa hapa kesho na kesho kutwa Ni kupanga mikakati ya namna gani tunafikia bilioni 297. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tumedhamiria kufanya mlichotutuma na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia hapo 100%. Lakini kwa Zanzibar hatuangalii tu kufika asilimia, tunaangalia pia na tunakuwa kwa kiasi gani. Hilo ndo kubwa zaidi. Tukiangalia katika nusu hii ya kwanza, tukifananisha na nusu nyingine, tumekuwa kwa asilimia 68.12. Hii ni growth kubwa. Kawaida kwenye revenue authorities unakuwa 20, 14, wenzetu wa bara wanakuwa 10, ukiona ile. Sasa kwa nini sisi tumekuwa sana? Ni kwa sababu sasa ni ya juhudi zenu ya kutaka kuleta compliance. Kwa hiyo tunaitoa chini tunaileta kwenye bar, then ikifika pale tutaanza kukua kwenye normal trend.